Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, tunakutana na vitu vingi sana. Na moja ya vitu vingi ambavyo tunakutana navyo ni vitu ambavyo vinafurahisha maisha yetu na pia kuna vitu ambavyo vinahuzunisha maisha yetu. Sasa kumbuka kuwa kuna watu wanakazana sana na kazi, wanafanya kazi kwa bidii, lakini hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yao. Wanajikuta baada ya kujituma sana na kazi, wanaingia kwenye shida kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha waingie kwenye shida kubwa ni kwa sababu kuna vitu ambavyo hawakuvijua na pia kuna vitu ambavyo hawakuvitambua. Ila laiti wangejua vitu ambavyo vinawazuia ama mambo ambayo yanawazuia, wangekuwa wameshafanikiwa zamani sana. Kumbuka kuwa kila mwanadamu ndani yake anayo roho, na ile roho ndiyo ambayo inasababisha mafanikio. Ndio maana mtu akifanikiwa rohoni ni lazima tu atafanikiwa na mwilini. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu roho zinazozuia watu kushindwa kufanikiwa kwenye maisha yao. Roho ya kwanza ni roho ya madeni. Sasa roho ya madeni hii ni roho ambayo inasababisha mtu kudaiwa. Inamfanya mtu adaiwe. Inamfanya mtu akose. Yaani inamfanya mtu akose aanze kudaiwa. Ndio maana roho ya madeni imesababisha watu kufa, imesababisha watu kupoteza vitu vyao vya msingi, imesababisha watu kurudi nyuma kimaendeleo, imesababisha watu kuchanganyikiwa, imesababisha watu kushindwa kusogea mbele kwa sababu ya roho ya madeni. Sasa mtu anapokuwa anadaiwa, na asilimia kubwa roho ya madeni inapokuja, inakuja kwa njia hii. Yaani yenyewe ina uwezo kumvaa mtu na kukushawishi, kuhakikisha unashawishika, unaingia kwenye mkopo, unashindwa kulipa. Na ukishashindwa kulipa, unakuja kuanza kudaiwa. Sasa unakuta umekaa, rafiki yako anakuja anakwambia, rafiki yangu, ili akili ikae vizuri, changamke, unahitaji uwe na mikopo. Sasa twende kwenye kikundi fulani ukajiunge, ukakope pale fedha. Kwa hiyo unakuta mtu amejiunga, kaenda kukopa fedha. Naomba kwa leo ni share hapo, niseme vikuwa asante sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Pia unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare. Kwa kufanya hivyo unatufanya tuzidi kuleta kazi nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinafungua fikra zetu na fahamu zetu. Thank you sana.